Maji na mafuta. Napaka na kunywa. Sasa kwenye koo kuna kitu kikawa kinatembea.
Kinatembea kwenye koo
Kinashuka kinapanda, kinashuka kinapanda. Nikajiuliza hii ni nini? Nikasema ngoja tu niendelee. Nikaendelea na maji ya upako na mafuta. Sasa siku hiyo nikakaa nikajiona naanza kupofuka macho.
kama unapofuka macho.
Nikawa napofuka macho.
Ukiwa peke yako ulikuwa
Nikiwa peke, niko na watoto wangu wawili. Sasa nimekaa naona macho yana nani? Napiga kelele, mama sioni, njoni sioni. Wakaniletea mafuta na maji. Nikapaka. Nilipopaka mafuta na maji, ikawa yeye imepotea. Ikaja tena ikarudi. Nikatumia tena mafuta na maji, haikutokea tena. Sasa ikawa nimeendelea kufika wiki tatu zilizopita, nikawa najisikia nikajisikia vibaya.
Wiki tatu zilizopita
Sasa siku ya Jumamosi tarehe 5 nikajisikia sana vibaya. Nikatumia maji na mafuta, nazidi kutumia kila siku na napaka na naoga. Sasa siku hiyo maombi ya usiku saa 3
ya usiku saa 3
nikajiungamanisha na ya saa 8 usiku. Sasa nilipofika asubuhi nazidi kujisikia vibaya mpaka mchana majira saa 8 nasikia kichefuchefu, tumbo linaniuma, koo linauma, nikaanza kutapika.
ukaanza kutapika
Nikatapika kichupa kina damu.
kina damu
Kina damu imejaa.
ambacho ndio kile pale ni chenyewe, ile nyekundu ndani ni damu.
Ambacho ni kile ni chenyewe kile ni damu, alafu imefungwa kule juu kiustadi.
Na sasa hiyo wewe damu yako ilikuwa ngapi?
Ilikuwa imeshuka kabisa. Yaani ilikuwa chini, yani inaenda kwenye zero.
Inaenda kwenye zero, waitaka kukuongezea
Kwenye zero. Nataka kuniongezea. Sasa nimeenda nikaja nikatapika hirizi.
hapo hapo.
Hapo hapo hirizi ambayo nilikuwa mimi, kuna kakaangu yupo kule, kakaangu na mtoto wangu Njoni Tom na kaka Kenneth.
Sasa hiyo unatapika ulikuwa peke yako? Yuko wapi kakako? Alikuwepo? Mwambie njoo kaka, mwambie njooni, njooni hapa. Unajua
You know,
nataka hata akina Tomaso waelewe ni Mungu anatenda.
I want Thomas to believe that it is God that is working.
Haleluya!
Hallelujah.
Pokea na wewe pale ulipo kufunguliwa.
Receive deliverance wherever you are.
Maya kata baba baba. Leo unafunguliwa kwa jina la Yesu.
Today you'll be delivered in Jesus' name.
Kila ishara za waganga kwenye mwili wako zitatoka.
All marks of the witches will be removed from your body.
Njoo, njoo, kimbia, kimbia brother. Fanya haraka. Mama, hawa walikuwepo wakati unatapika.
Walikuwepo na wengine kama watatu walikuwepo, lakini wengine hawajafika.
Wengine hawajafika, lakini hawa walikuwepo.
Hao walikuwepo.
Njoo.
Huyu ni mtoto wangu na huyu ni mwanangu na huyu ni kakaangu.
Huyu ni mwanao. Huyu ni kakako.
Mkubwa wangu.
Mlikuwepo wakati anatapika.
Ndio, nilikuwepo.
Amen. Haya, malizia hapo tunasikiliza nao.
Sasa nikatapika kile kichupa ambacho kimejaa maji sana, kimejaa damu.
Aha.
Alafu nikaja nikatapika hirizi imefungwa na uzi, hirizi ni nyeusi, ni nyeusi.
Nyeusi.
Imefungwa na uzi mwekundu, alafu na juu yake imefungwa ni huku ya huku chini.
Pale ilizi ni ipi? Maana kuna hii ya huku. Vile vya njano ni nini?
Ile njano ni mchanga lidondoka sehemu pale wakati natapika.
Okay.
Akataka kuzoa.
Haya.
Nikatapika hirizi ambayo imefungwa na uzi mwekundu, hirizi nyeusi. Alafu kuna nywele imefungiwa.
Ndio.
Alafu kuna kitovu kile pale.
Kitovu hicho kilichokaa hivi ni kitovu.
Hiki hapa ni cha chini hiki kitovu.
Ulijuaje ni kitovu mama?
Kuna baba alipita akakuta natapika, ustazi mmoja hivi.
Akasema hiki ni kitovu. Ustazi mmoja akakuta natapika.
Akanambia hiki ni kitovu. Akawa ananielekeza.
Akakifahamu yeye.
Akakifahamu.
Alafu
Alafu nikatapika jongoo. Jongoo ni yule kule juu.
ile kule juu kama ndizi nini?
Kama ndizi amejikunja hivi. Ni jongoo. Kwa hiyo yaani yanaonekana ni jongoo kabisa.
Ulijuaje ni jongoo? Ni jongoo kabisa.
Ukimwangalia ni jongoo kabisa.
Alafu
Alafu baada ya hapo ile nyoya.
kile kingine chini huku nini? Ni nyoya.
Na ile juu ya chupa, kwenye chupa ile juu yake kuna nyoya, alafu imefungwa.
Kuna nyoya liliwekwa.
Juu yake pale, juu ya ile chupa.
Kwa ulitapika chupa yenye nyoya limefungwa.
Yenye nyoya na damu. Basi baada ya kutapika nikawa nimetapika kutwa mzima mpaka usiku. Baadaye nikajisikia vizuri, kesho yake nikajisikia uchovu tu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naendelea vizuri.
Uko vizuri.
Niko vizuri.
Na damu yako ulisema ilikuwa karibu zero, sasa hivi una 9.
Ilikuwa karibu zero, sasa hivi na 9. Na 9.
Hebu sema inawezekana.
Say it is possible.
Yeye damu imeisha,
The blood was all lost, but the bottle was inside.
lakini chupa iko ndani yake inakusanya damu yake.
Would take her blood.
Kuna watu makatili duniani.
There are people that are cruel.
Sasa nilishasema nikiwa kwenye TV nilikasirika.
Now, I already said As I was on TV, I was angry.
Nikasema, huyu aliyeweka hivyo vitu ndani ya huyu mwanamke, kwa njia yoyote popote alipo, kuanzia niliposema mpaka sasa, damu yake itaendelea kuisha mpaka akauke kabisa.
And I said, the person that has placed those things in a woman, in any way, wherever he is, from the moment I declare till now, his blood will be,
Usalama wake ni yeye akimbilia hapa kwa Yesu
he loses blood, his safety is for him to run here to Jesus and to depart from witchcraft.
na kuacha uchawi. Mama, malizia. Damu sasa iko ngapi?
Damu iko 9.
9.
Blood level was 7.
Ilipungua sana, nikachukua maji na mafuta nikanywa. Damu ilipungua ikawa 0. Nikachukua mafuta upako na maji nikanywa, nikasema Mungu Baba, katika jina la Yesu, damu yangu haijapungua, damu yangu imeongezeka.
Ukanywa.
Nikanywa. Nikaenda nikapima, nikakuta iko 9.
Iko 9. Baba, kaka simama pale, kaka yake. Wakati anatapika dada yako alikuwepo.
Nilikuwepo.
Na vile vitu vyote vilivyo pale vile alitapika mkiwepo.
Ndio kabisa. Hiyo jongoo pale ile ni jongoo kabisa.
Na jongoo kabisa.
Na miguu yake pia.
Ina miguu kabisa. Sasa wakati anatapika mlifanyeje sasa?
Kwa kweli ilikuwa wakati mgumu sana. Alizidiwa mno kiasi ambacho
Alizidiwa. Nyie mlishtukaje vitu vinatoka kwa dada yenu, kwa dada yako?
baada yeye kulalamika, baada ya kunywa,
Yaani wewe ulisikiaje dada yako anatoa vitu kama hivi? Ulijisikiaje?
nililia sana.
Ulilia?
Nililia sana kwa kweli. Kwa sababu ameteseka muda mrefu sana.
Ameteseka.
Tumehangaika sana, tumekwenda huko na huko, amefanya operation ya kizazi chote, wametoa kizazi kabisa, unaona hapo alipo hali ngumu.
Kutafuta msaada. Bado anakonda.
Yaani kwa kweli tuliteseka sana. Kwa hiyo niliumia kuona kitu kama kile kwa kweli.
Na sasa hivi unao furaha dada yako amepona.
Na asifiwe Mungu sana. Na asante.
Amen. Wewe ni mara ngapi kuja hapa?
Huwa nakuja kama hii, kama ni mara ya 4.
Mara ya 4.
Huwa nahudhuria madhabahu ya Rise and Shine.
Pigia Yesu makofi. Sasa hali ya dada yako alivyokuwa na sasa baada ya kutapika hivyo vitu kuna badiliko?
Amepona. Mimi nasema amepona kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa mtumishi, kwa alikuwa amekonda vibaya mno, tena alikuwa afu alikuwa ni mweusi.
Alikuwa amekonda zaidi.
Toka ametapika ni sasa hivi kama alikuwa ni amechange, alikuwa tumejaribu watu tumejaribu kufanya vipimo vyote, labda na matatizo gani, labda HIV wala amerudi, yani hapo sasa hivi anafanana rangi na mimi.
Alikuwa mweusi. Toka ametapika, tangu ametapika sura imerudi.
Ni mng'avu kushinda mimi huyu. Tunafanana rangi yetu.
Ni mng'avu kuliko wewe.
Kisa anarudi anakuwa vizuri sasa.